Congratulations for choosing and joining the University of Dodoma. Hongereni sana. Welcome to the University of Dodoma and feel at home. Kazi ya mwanafunzi ni kutii sheria zote za chuo, lakini vile vile kuhakikisha usalama wake. Ukiwa na swali lolote juu ya chuo hiki, masuala ya kimasomo au masuala ya kijamii, usisite kuwasiliana na dawati la walezi wa wanafunzi walioko kila bweni, lakini huduma kwa wanafunzi kwa kurugenzi inayohusika, na ninaamini utapata huduma.
University of Dodoma, we have admitted 12,845 students. You are among, and this is out of 98,000 who had applied to be admitted at the University of Dodoma. Kwa hiyo unaweza mkaangalia ni asilimia ngapi ambao tumeweza kuwachukua hapa. So you must be lucky and thank, lakini pia ni juhudi zenu, kwa sababu this shows your high performance. Mmefaulu vizuri na ndio maana tukawachukua nyie, tukaacha karibia 60,000 ambao walitamani kuja kusoma UDOM. So use this opportunity to make sure that you fulfill your dream, but also the dreams of your parents and your guardians. Tumia nafasi hiyo kukamilisha hizo ndoto ili wazazi wenu, ndugu zenu, dada zenu, wadogo zenu waweze kufurahia matunda ya kuwasomesha. There's regulations guiding attendance classes, regulations concerning the examinations, regulations guiding your coursework which must be fulfilled. Lakini on top of that, lazima mujiregister as a student. We have the provision, if you are not able to pay in full, you can do what is called conditional registration. And this is very important. Usipojiregister, utabaki na admission letter yako, bado wewe sio mwanafunzi.
Hiki ndio chuo ambacho kimejengwa kwa hela ya Mtanzania peke yake. Hatujawahi kukopa kwa ajili ya kujenga UDOM. Kwa hiyo mama yako na baba yako na bibi yako na mwingine yeyote anapokwenda kuuza mazao yake sokoni akalipa ushuru, au akaenda mnadani akauza kondoo au ng'ombe au mbuzi au kuku akalipa ushuru kidogo, ule ushuru kwa pamoja ndio umeijenga UDOM. Tunayasema haya ili tujue kwamba tunataka ushiriki katika kujenga UDOM isiyokuwa na rushwa, UDOM isiyokuwa na uonevu, UDOM mahali ambapo kila mmoja atataka kukimbilia. Uwe mstari wa mbele katika masomo yako ili ufikie ndoto yako ya kimasomo. Usome kwa bidii, hakuna mteremko. Pale ambapo unapata changamoto, tuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Wakati unaofaa ni huu, kutumia muda wako vizuri, kupata elimu nzuri ili maisha yako yaje yawe mazuri. Na tunakupa elimu, hatumaanishi kwamba ukaajiriwe, tunamaanisha kwamba uelimike. Ukipata ajira ni jambo jema, ukijiajiri ni jambo jema, lakini kikubwa ni kuweza kuyatawala mazingira yako.